Tarehe 22 mwezi wa 8, katika kumbukizi ya siku ya kuzaliwa ya msanii Rayvanny Vanny Boy, aliweka picha kadhaa na alikuwa amevaa nguo yenye rangi nyekundu na kuandika kwamba wow, ni siku yangu ya kuzaliwa, Mungu ni mwema. Rangi nyekundu ama kopa jekundu linaonyesha kabisa kwamba ni upendo. Tafadhali naomba nionyeshe upendo, naomba nione comment za makopakopa. Katika ulimwengu wa comment watu kibao walidondoka, akiwemo Dayo ambaye pia alimposti kwenye official post yake akimtakia kila lenye heri. Lakini kilichowashangaza wengi ni kuona comment za watu hawa wawili, Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla pamoja na Master J ambaye ni mara chache sana kuweka comments zake. Ni mtu ambaye amekuwa akisema wazi na kuzungumza kwamba anapenda watu wanaofanya vizuri. Hamisi Kigwangalla mheshimiwa alisema happy birthday Vanny, may be returns of the day, akimwambia kwamba naye akimjalia heri na furaha katika siku hii. Ukija kwa Master J akasema happy birthday bro, uishi maisha marefu na baraka ziwe nyingi kupitiliza. Akamtagi Rayvanny na kuweka champ. Sasa kuna mmoja akaja ka comment hapa kwamba inawezekana Rayvanny huwa anaimba vizuri sana, maana ni mara chache sana kukuta Master J anaweka comments kwenye page za wasanii. Watu wengi wakaenda hivyo, kina MC Mboneke, watu wengi wakamtakia kila lenye heri. Sasa haikuishia hapo. Komenti kubwa zaidi na ya msingi ni posti ambayo amekuja kuiweka baadaye mpenzi wake, mchumba wake, mke wake, mzazi mwenza Fahyvanny. Yeye alisema hivi: happy birthday mume wangu, nakupenda sana mubaba wangu, nakupenda leo, kesho na hata milele. You are my everything, kwamba wewe ndio kila kitu kwangu. Rayvanny akamwambia asante sana maisha yangu, nakupenda zaidi. Akasema nakupenda maisha yangu. Mwingine akasema kaza, kama unavyojua watu wa kuchombeza, umeolewa lini, mmeoana lini na mambo kadha wa kadha. Lakini hii inaonyesha dhahiri kabisa kwamba ni mtu wa watu, mtu ambaye anafurahia, watu wanafurahia uwepo wake, akiwemo Dayo, na yeye aliweka posti yake akisema happy birthday bro Rayvanny, nashukuru kwa upendo wako kaka, umenisaidia na unanisaidia sana mdogo wako, Mungu akubariki. Rayvanny akasema blessed blood. Hanscana akasema katika kitu Ray kapewa ni roho safi. Hanscana akaweka wazi kabisa kwamba katika vitu ambavyo jamaa amepewa ni kuwa na moyo safi. Cox dawa yao akasema na mimi pia nisaidie basi bro nitoke. Huyu tunajua ni mtu ambaye anachombeza katika mitandao ya kijamii kwenye comments na maeneo hayo. Lakini si huyo tu, Harmonize na yeye akaanguka akadondosha ujumbe wake mzito kabisa akimtakia kila lenye heri Rayvanny, akisema happy birthday champion, kwa maana ya heri ya kuzaliwa mshindi. Kwa nini? Sababu tunafahamu mambo mengi na vitu vingi sana ambavyo amekuwa akivifanya bwana Rayvanny, vinakuwa akamletea tuzo na mambo kadha wa kadha katika maisha yake. So happy birthday Rayvanny, Mwenyezi Mungu akujalie kila lenye heri, endelea kutuelimisha, kutuwakilisha na kutuheshimisha Watanzania huko uendako. Hii ni Hatua TV, iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you.